Reba ukuntu kuri Buragiza abajene bari gusunika imodoka za gisirikare ahangaha kabisa. Buragiza yabaye Buragiza. Weri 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 weri, uyu ni umusozi wa Buragiza ugana Numbi. Buragiza ugana Numbi.
Agiye hariya, yari ari hariya.
Chama yetu ilisema, sikia, chama yetu ilisema tumekuja kugomboa Nyabibwe na Sud Kivu na Nord Kivu na Kongo nzima. Shangwe kwa viongozi wetu. Wandugu, niwape habari, niwape habari. Munataka munishangilie na mimi. Habari njoo hii. Mungu alishakuwa tayari Kongo na atakuwa leo iko hapa Nyabibwe. Mungu iko hapa yulika na tuangalie. Nyabibwe, sifa ziko kwenu. Mnajua kama mbele viongozi wa Kongo walitugabua, lakini nyinyi Nyabibwe mkajikaza mkabakia pamoja na tukakamata chama yetu. Ilipofika tukitokea Rutshuru tunaenda Kinshasa, ikasema tutatembea polepole, hamkufurahi juu tuko tunatembea polepole, lakini tuko tunatembea tukifundisha upendo na upendo imeonekana. Mikono kwa viongozi. Wandugu wapenzi, mmefanya kazi, tumepiga aksanti, lakini kazi hiyo mliofanya hatuone vijana. Vijana wangali wadogo.
Kanizere ko mumeze neza abakunzi ba Mwanandake, kanizere ko mumeze neza abakunzi ba Nino TV. Magingo aya ngaya ubu tuvugana sasa hivi maze kwinjira muri teritwari ya Kalehe. Ahangaha ndi ni muri centre ya Nyabibwe. Nyabibwe iragaragara neza cyane mu by'ukuri. Ni inzira rero igoye kuva i Goma ukisanga muri Kalehe Nyabibwe, abantu bahazi ni inzira ndende umuntu aba yanyuzemo. Mwanandake nababwiye ngo uburyo dukoramo inkuru zacu, uburyo twiyemeje kubageza muri eneo zose zabaye libérées. Mu by'ukuri rero turabereka videwo z'amateka. Maze kwinjira ahangaha aha Kalehe, urumvikana Kalehe hamaze iminsi urugamba za Kadasoka, za Bushaku, za Bushushu, kumva ngo za Rumbishi, za Numbi. Niyo mpamvu rero nanjye mvuze ngo reka mbaze ngere ahangaha Nyabibwe ndebe wagwana. So muraza gukurikira byinshi, muraza kureba videwo nyinshi ahangaha Nyabibwe, muraza kureba buri kimwe cyose kabisa. Turaza kubaha amakuru hatari kuko twamaze kuba twinjira ahangaha muri axe ya Nyabibwe. Nibwo bwa mbere rero Kivu Iwacu Info ninjiye Nyabibwe, nibwo bwa mbere Mwanandake nkoreye stand up ahangaha Nyabibwe, tubereka uko situation zimeze. Muraza kubona abapapa, muraza kubona abamama, muraza kubona abaturage ba Nyabibwe ndetse n'abafandi.
Nyabibwe amjambo, Abanyenyabibwe hirya no hino mukomere, murakomeye, murakomeye cyane. Nitaomba viongozi wangu waheshimiwa magavana, ili wazazi wangu ambao mko hapa, kwani hapa ni wazazi wangu, si ndio hivyo? Kuna wenyewe wanijue, watie mikono juu, na wewe wananijua mtie juu. Yaani 80% mnanijua, lakini wazazi wangu wa Nyabibwe, wa mama na wa baba, wadogo zangu wa Nyabibwe na wale ambao wananizidi miaka, Nataka niwaambie kitu na mwenendo mzuri ambao mnaweza fata, ambao kitu kizuri unakisema, si ndio hivyo? Leo nikiwa komanda brigade ya tatu, lakini kuna mtu alisema nikuwe hivyo, si ndio hivyo? Ambaye alinipatia moyo, ambaye alinizaa, na huyo mzazi akasema, mtoto wangu usiende katika kikundi cha ubaguzi wa makabila. Tunaelewana? Hari umubyeyi wampanuriye avuga ati ntukazaje mu gikundi icyo ari cyo cyose kivangura amoko. Tunaelewana? Na kuna yule ambaye ananikamata hapa na kunipatia mashauri na kusema mume wangu endelea mbele. Tunaelewana? Waheshimiwa, kama wazazi hapa wote watakamata mfano ya wazazi wangu itakuwa vizuri. Nataka nao muwaone. Mzee yangu akuje na mke wangu akuje hapa.
Yes, uyu ni papa wa Colonel Nsabimana n'umudamu wa Fande.
Huyu ndio mzazi amenizaa na huyu ndio mke wangu.
Yo, yo.
Halafu mzazi wangu anasema utetee kabila zote. Tumekuta na upendo, anaishi na makabila zote na hakukuwa na ubaguzi. Alafu na sisi akatufundisha hivyo. Ya pili, wakati tunaanza hii vita ya revolution, si mnajua mimi nilifungwa miaka 7 Kinshasa, lakini mke wangu alisema wakati nafunguliwa, fanya iwezekanavyo yote utoke Kinshasa ukute wenzako Sabyinyo Charles, ili muendelee kupigania na muondoe ubaguzi. Umuke ndiye ananipatia imani na kuendelea kunisukuma. Vile munaona alilala hapa, sikulala hapa, anaishi huko, mimi niko kwa kazi, niko kama padri nani kama maseri, amezoea hivyo. Tunaelewana? Mimi najua wengine wanamke mtakuwa kama yeye, si ndio hivyo leo? Ili muoneshe vijana wenu na waume zenu watu join. Na wao wazazi hapa mtakuwa kama huyu mzazi, ili muambie watoto zenu muende mufate mkubwa yenu na nyinyi mkwe wanajeshi. Nawaza leo mzazi wangu ana raha kumuzaa koloneli kama mimi, komanda brigade. Si ana raha? Mzee hauna raha?
Oh, mimi raha sana. Haiko kila mtu wa kupata bahati azale koroneli. Haiko kila mtu. Unaona? Hapa hapa kwenye niko shefu. Niko santo mbinguni. Nani atanikusaka? Akose Mungu mwenyewe. Lakini mwanadamu hapana. Nilimuzara nikamuita Nsabimana. Nsabimana mnayo vile inafasiria. Omba Mungu. Nimuomba Mungu akanipa Nsabimana. Njoo huyu hapa niko nguvu. Niko nguvu. Haiko kila mtu. Na mimi ndakuwa soda, mswazi niko mzee. Ndakuwa soda. Asante mtoto wangu.
Asante. Uende ikala. Sijui mke wangu naambia wanawake nini hapa.
Asante sana mume wangu. Wamama kama mimi nawatakia kukua masere kama mimi. Waume waende kazini, sisi tuchunge watoto. Asante sana.
Nyabibwe oye! Ya kumalizia bila kupewa muda, Nyabibwe ni fasi ambapo nakuwa nasema ama Kalehe hakuna ubaguzi. Tunaelewana? Hakuna ubaguzi. Napigia asante viongozi ambao wamekuja hapa na tupate fursa ya kuambia uzuri ya Nyabibwe. Fasi zingine ukabila inaua watu, lakini Nyabibwe hapana. Nawaza na ukabila ambayo imekuja ni hapa juzi, wakati Mutayomba alikuwa hapa, na Mutayomba na wale wazalendo na FDLR wametuia watu. Hizi nyumba si wanajenga. Nawaza tumekomala, niko na wandugu wako hapo, mtanisaidia. Gahire kuya hapo, Gahire murekezi wako wapi? Nao wakuje hapa na wengine wandugu. Tumekomaa hivyo bila kubaguana, si ndio hivyo? Mkuje haraka, niseme neno moja hapa haraka. Nyabibwe oye! Huyu ni grand frere, tumekomaa hivi. Huyu katika wazazi wetu hatukuwa tunajua vya Muhutu na Mutusi. Huyu ni grand frere.
Wakati nilikuwa nafungiwa, huyu ndiye alibakiana ng'ombe zangu mpaka leo. Tunaelewana? Lakini saa Mutayomba alikuwa hapa, hawa walifichama, mwalificha Murekezi ni Muhavu na mpaka wakamuua, wakamuua kwa sababu ameficha Mtusi, ule Muhavu walimuua hapa. Ndio maana tunachukua silaha tunapigana ile ubaguzi wa makabila ifanye nini? Iishe. Tunaelewana? Kwani umeweka kiumbe ya Mwenyezi Mungu aliyeumba wanakuua. Napigia asante community ya Bahavu ambao umependana na kuficha wa ndugu zetu, mjipigie mikono. Halafu mimi naweza penda wadogo zangu ambao kesho nao watakuwa kama mimi, si ndio hivyo? Barumuna banje abagomba kuzaba nkanje, natwe turi gukura, tuzajya muri retraite nabo badusimbure. Tunaelewana? Mlikuwa mnawazia shoferi wangu iko pale, ni wa Bukavu, ni Mushi. Iko wapi? Kuja hapa. Wale wa vijana hao wote ni wenyewe wameenda miezi 3 ili naisha, ndio hawa wanachunga. Mnaona? Si ni wasoda wazuri? Si abasore beza? Mnaona uburyo bambaye? Huyu sisi hakuna mambo ya ukabila. Huyu ni Mushi wa Bukavu. Baambie kwenu mumashi.
Jambo wandugu, mimi ni Mushi wa Bukavu na nilipenda kazi ya kina nguvu, nikasema nikuye tutumikie tujigombole shie wote.
Nyabibwe oye, si ndiye ananitembeza? Mbone sina boga? Hakuna mtu mwingine mwanasema Kinyarwanda angenitembeza hapa, si wako wengi? Lakini kwana natoka Chanzu, amefunzwa askari mzuri, nasema ndiye atanitembeza. Tunaelewana? Wamotari hapa, wa driver hapa, karibu kwa jeshi. Tunaelewana? Karibu kwa jeshi. Vile viongozi wanasema jasa jasa, naambia watoto yake mutatoke ku 2000 kilomita kuye kupige mkongoto hapa, mutaitika? Mutatoke kule akuye komanda polisi hapa na mupo, mutaitika? Inawezekana? Mbona hamnijibi? Inawezekana?
Hapana.
Leo ni leo, ni nyinyi, si ndio hivyo? Leo ni nyinyi na kesho. Lakini pamoja na hiyo, hii Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Na wapigia asante Kalea, muna ubaguzi na mjipigie mikono. Asante, tunawapenda na Mungu awabariki.
Kongo.